Baba, ninakutukuza. Asante kwa neema yako jioni leo. Asante kwa kibali chako cha ajabu.
Asante Mungu.
Asante kwa ajili ya neno.
Asante Baba.
Asante kwa ajili ya yote unaenda kuyatenda jioni leo.
Ninakushukuru.
Ninaalika malaika wako na serikali yako yote wakatamalaki, wakatende pamoja, kusiwepo na aina yote ya kizuizi.
Asante Baba. Katika jina la Yesu.
Ninavilipua kwa sura zao na majina yao nguvu za fimbo ya uchawi, majini, mapepo, maimuna, subiana na mengine yote yamlipuka huko katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Potea katika jina la Yesu. Potea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tena mkawatese wanawatuma hapa, tena muwatese wanawatuma kwa watoto wa Mungu, tena muwatese
Katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
nia walioituma kwako wewe. Ninasema adui kurudie wewe.
Katika jina la Yesu.
Msikie sauti ya Mungu. Mashetani, msikie sauti ya Mungu na mtii katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watu wote waseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tukae kidogo. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Ezekiel, kitabu kile cha 37 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Ninaomba usome.
Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Nabii Yeremia alivyochukuliwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Na alionyeshwa Mungu akamwambia, je, anaweza kuishi? Hata leo mkono wa Mungu utanichukua juu yako katika mambo yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na mimi sitakiri kwamba liko jambo haliwezekani kwako.
Amen.
Nabii Yeremia alisema itaishi, mifupa ikaishi, na mimi nitachukuliwa katika ulimwengu wa roho kwenye mambo yako.
Amen. Amen. Amen.
Lile haliwezekani, nitasema linaishi.
Amen.
Hey!
Amen.
Unaona Nabii Yeremia hapa, imani yake na alivyoelekezwa na Mungu, Mungu akamwonyesha, yeye hakukiri madhaifu yakatokea.
Kweli.
Naomba endelea.
Nami nikamjibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Si mifupa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vitu ambavyo haviwezekani, Mungu ananipeleka leo kwako vikawezekana.
Amen.
Mimi nakuahidi Bwana, hakibaki kitu hapa.
Amen.
Hakibaki kitu hapa.
Amen.
Kibinadamu ukiona mfupa haiwezekani ukatoka nyama ukasimama. Ninakwambia yawezekana mfupa wako ni umasikini, yawezekana mfupa wako ni ugonjwa.
Kweli. Kweli.
Nitasema upone, nitasema utajiri ushuke.
Amen. Amen.
Yawezekana ni tumbo lako ni mfupa, haubebi mimba, nitasema ibebe, hauolewi, nitasema hey!
Amen. Amen. Amen.
Lakini ole wake waliokufanya mfupa, mimi na wao, mimi na nani?
Amen. Na wao.
Ole wake hata anaifanya mfupa familia yako haielewani. Sasa si unataka ielewane?
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kama unataka ielewane. Sema nimechoka kuona mifupa,
Nimechoka kuona mifupa.
nimechoka kuona mifupa mifukoni.
Nimechoka kuona mifupa mifukoni.
Endelea.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunikiza ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Na wewe utajua yeye ndiye Bwana.
Amen.
Amesema mifupa itatiwa ngozi, itatiwa nyama.
Amen.
Yawezekana baraka zako haziwezekani, kiliko jambo Mungu atafanya na utaziona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aje. Yaani nasikia sauti ya Mungu mpaka natamani niondoke hapa duniani. Ni nzuri, ni nzuri, nzuri.
Amen.
Naisikia iko tayari kuanza mambo kwako wewe.
Amen.
Mifupa sikia sauti ya Bwana Mungu.
Amen.
Lakini wengine wanasikiaga sauti za mashetani. Unajua, unaweza ukafikiri unahubiriwa, kumbe unasikia sauti ya mashetani.
Kweli.
Wewe unaambiwa leta pesa ndio uombewe. Hujasikia sauti ya Bwana, umesikia sauti ya mashetani wewe.
Kweli.
Neno la Mungu linasema nimekupa bure, toa bure. Wewe unaambiwa leta pesa, Mungu amesema. Umesikia sauti ya mashetani, utazidi kuwa mfupa, utazidi kuwa mfupa badala ya kuwa nyama. Sema nataka kuwa nyama, nataka kuonekana mimi sio mfupa.
Nataka nyama. Nataka kuonekana mimi sio mfupa.
Najivua mifupa yote, najivua sauti ya mashetani.
Jivua mifupa yote. Najivua sauti ya mashetani.
Sauti ya shetani ni mafundisho ya uongo. Mioyo hapa nimeona imejaa imani ya mifupa, imani isiyozaa. Unaabudu misanamu, unaabudu wanadamu, unaabudu mbwa, unaabudu misalaba. Wewe moyo wako umejaa imani mfupa, mfupa hauna kitu. Utoe, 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 utoe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wala usiogope. Yuko Mungu ambaye amenituma, yuko Mungu anayesema na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Wakubali wakatae, kichapo kinawafuata.
Amen. Amen.
Ninahitaji unyanyuke. Ni nyota yako imegoma, itaondoka yenyewe nje.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kesi iliyoko mbele yako itaondoka yenyewe, wala si bembelezi.
Amen. Amen.
Mungu akinguruma, miamba inatetemeka, majini yanatetemeka, na kuambia mpaka dunia itatetemeka, kuzimu itatetemeka, wachawi watatetemeka, anga litatetemeka, milima itatetemeka.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Wewe upite huru. Ole wako anayekujengea mlima, ole wako amekuwekea mifupa mlangoni kwako, hautoki, hauoni baraka. Bwana atasema naye.
Amen.
Bwana akisema naye, ninakwambia mkono wa Bwana uko juu ya nabii Hebron.
Amen.
Niko ready, niko ready, niko ready. Watu wote waseme amina, mshangilieni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu anawapenda sana nyinyi watu.
Amen.
Anakupenda, amenituma nikutetee.
Amen.
Amenituma nikutetee.
Amen.
Anakuja, tunaambiwa anakuja, lakini mara nyingine anayekwambia anakuja, unakuta na yeye ni mwizi.
Kweli.
Unajua sasa hivi mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hivi umeshawahi kuona, unashangaa siku hizi hata duniani kwamba unakuta mwizi anaiba, anavaa nguo za polisi alafu anaenda kuiba. Si anajifanya polisi?
Ndio.
Kwa nini tunasikia kwenye mahospitali mtu amevaa nguo kama daktari na sio daktari? Au trafiki anakaa nje anayesimamisha. Si anajifanya yeye ni trafiki original. Hata kwa Bwana Yesu wako waliovaa jina la Yesu lakini ni wezi.
Ndio. Kweli.
Ni wezi.
Kweli.
Usisikilize wezi.
Amen.
Sikiliza original nakwambia. Sikiliza ya kweli. Sauti ya Mungu ikakunyanyue.
Amen. Amen.
Haijalishi wamesema no, ninasema utanyanyuka. Anakaa mbele yako.
Amen.
Bwana amenituma kwako wewe.
Amen.
Hata wewe unaangalia usiogope.
Amen.
Hey, hapana kukubaliwa sasa hivi kuhubiriwa na majangili. Hey, mmenielewa jamaa?
Amen.
Nasema nini? Utabisha?
Hapana.
Hala, jina la Bwana yetu limeingiliwa.
Kweli.
Amenituma kulitetea na nitalitetea.
Amen. Amen.
Mataifa atalitetea.
Amen.
Kama unataka kwenda mbinguni, kama unataka kwenda jehanamu, is up to you. Huu ni wakati nasikia sauti ya Mungu inasema unakwenda kuvuna wewe baraka zako. Umekaa kwenye ukame muda mrefu.
Amen.
No!
Amen.
Mfupa
Kwa jina la Yesu.
nataka uone kitu kingine. Nataka uone kitu kingine.
Amen.
Nataka uone kitu kingine.
Hallelujah.
Kwa imani ya Nabii Hebron utaona kitu kingine. Kwa imani ulionayo utakwenda mbinguni, utaokolewa, utaponywa, utapata furaha, utapata amani.
Amen.
Kwa imani ulionayo wachawi watateketea, wala usiogope.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Umekata tamaa, usikate tamaa.
Amen.
Yuko Bwana aliyemtuma kwako, anakutia nguvu, anakutia moyo, Hapa sikutii moyo mimi kwa kudanganya danganya.
Amen. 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 Amen.
Hapa mimi ni askari original.
Amen.
Nina uniform original.
Amen.
Nina uniform original.
Amen.
Yeah.
Amen.
Umenielewa? Wengi wanahubiriwa na majangili. Akitaka kwenda mahali, si wana uniform.
Ndio.
Labda ni garage, atavaa nguo ya garage kama wenzake pale.
Kweli.
Akiimba mnatafuta mwizi. Yuko wapi mwizi? Mwizi huyu hapa. Na kanisani ndio hivi hivi.
Amen.
Tunahubiri habari za Yesu, majangili kuja kunyang'anya watu pesa hapa.
Kweli.
Alafu mnafikiri mnapelekea Mungu? No. Ukinichukia nichukie. Sikia sauti ya Bwana.
Amen. Amen.
Mimi mwanadamu wanichukie, baba yangu ananipenda.
Amen.
Siku moja nikawa nasema na Mungu miaka nyuma. Nikawa nasema na Bwana Yesu nikiwa katika maumivu, lakini nilikuwa bado mdogo kiroho. Kwa nini nimeanza kuhubiri watu wananichukia? Alafu siwatukani, alafu siwapigi. Kwa nini wananichukia? Akaniambia Yesu, Hebron, oromeiona. Si wewe wanakuchukia, ndivyo wajua wanadamu wanavyonichukia. Wanampenda shetani, wanakusema vibaya, wanamsema Mungu vibaya. Asimame hata mtu mmoja aseme nimefundisha tofauti na Biblia. Lakini wale wanafundisha tofauti na Biblia tunawapenda. Mnapenda mashetani, mnamchukia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ndio hivyo. Nikisema watu msiabudu ng'ombe, mnanichukia. Yule mtumishi ana mdomo, mdomo kanipa baba yangu wa kuleta mambo, na nitawafyeka kiambi yake.
Amen. Amen.
Nimekuambia lazima uwe na uwe na imani.
Amen.
Hata mashetani wana imani zao, lakini imani ya Mungu ni imani juu juu.
Amen.
Amini usiamini Bwana Yesu. Amini usiamini Bwana Yesu. Amini usiamini sauti ya Mungu. Amini usiamini sauti ya Yesu. Hey, unaona ilivyo nzuri mpaka unasikia moyo raha.
Amen.
Sasa siku ukiona uso wa Yesu itakuwaje wewe?
Raha sana.
Hey!
Amen.
Acha kuongozwa na askari feki, eh?
Amen.
Anakubatiza kwa ukoo, ukibatizwa kikombe, ameiba vazi la Yesu lakini ni tapeli.
Kweli.
Hey, hata mapolisi wanakamata huyu askari ametoa wapi uniform huyu? Ametoa wapi uniform? Ametoa wapi uniform?
Ameiba.
Askari gani wa Yesu wanakusanya pesa? Kwani unafikiri hata wanaovaa uniform njiani watafuta rushwa? Nitakupeleka ndani, leta hela haraka. Uongo. Na kanisani wapo, wataambiwa, watapigwa. Piga!
Kwa jina la Yesu.
Allah.
Amen.
Tembea kifua mbele kama unaye Mungu.
Amen.
Si unatembea kifua nyuma kama unaye kuku. Namna gani wewe? Simama imara mama, mzee usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Twende mbele, achana na maaskari wa wizi.
Amen.
Achana na watumishi wamevaa jezi za Yesu lakini wanapeleka watu jehanamu.
Kweli.
Nilikuwa mahali fulani, jamani, hawa maaskari wamezidi Mombasa. Watu wanaambiwa watoe 20%, sio 10% tena, ni amri. Ni nini?
Amri.
Na waumini wanaona kabisa Biblia imeandika 10%, si ndio?
Ndio.
Wewe leta 20%. Sasa si mnaona?
Maono kwa matendo yao.
Mtawatambuaje? Wanakuambia sikia sauti ya Bwana, unasikia sauti ya mashetani na mangoromiko wewe. Unasikia sauti ya majini wewe.
Kweli.
Ni wakati wa kukataa.
Amen.
Wewe umeshiba sauti ya mashetani. Umeshiba sauti ya maombi ya kipepo.
Kweli
Binti lala chini, mchungaji anakulalia juu, alafu ananena mpepo msinzi huyo.
kabisa.
Kataa hii sauti ya mashetani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa maana watu wengine wamtaki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sio muuni, Yesu si muuni, hao ni wezi.
Kweli.
Alisema watakuja kwa njia hiyo hiyo, mtawajuaje? Kwa matendo yao. Imeruhusiwa. Unataka kuwafuata waizi, nenda. Unataka kwenda kufuata askari original uwe salama, fuata. Uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako.
Amen. Amen.
Haijalishi watakukataa, haijalishi watakuchukia, wewe twende.
Amen.
Yuko Kamanda Hebron wa kukutetea wewe.
Amen. Amen.
Na
Amen.
Kwa sababu walikuwa wanasema sauti ya Mungu. Hey, ni hao maskani pepo, masadukayo wanakuja nyuma. Hey, anasema nini? Hey, anasema nini? Oh, sema tu liandikwa atakufa. Kama sio hivyo hamna kitu.
Amen. Hamna kitu.
Na walijaribu hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hata hapa hakuna kitu.
Amen.
Sasa ni wakati wako wewe kupona.
Amen.
Wahuni bye bye.
Amen.
Nabai kusema majambazi wanavunja nyumba. Mbona makanisani majambazi wamejaa?
Kweli.
Sasa asiposhika uniform utamjuaje? Si uniform.
Ndio.
Si uniform.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akibana na pua robo soko roko koko koko. Wise.
Kabisa.
Ndio maana tumekauka, tumekuwa mifupa badala ya kuwa nyama.
Kweli.
Hakuna. Mnaona Mungu hayupo, Mungu yupo.
Amen.
Watu wanafungua huduma kwa waganga, washirikina, usika watu. No, no. Ni lazima niwaambie ukweli. Hata kuambia sauti ya Mungu, Bwana leta ile benzi yako, Bwana anaitaka.
Amen.
Wewe Mungu jamani, si mnyang'anyi. Sauti za mapepo.
Kweli. Kabisa.
Watalia mpaka kwenye redio, yani hamna uchungu jamani. Mungu aliaki.
Kweli.
Nafikiri mko na Mungu. Ninakwenda kuingia kwenye maombi, lakini nawe anza kukataa sauti hizo zing'oke.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu hapa wametabiriwa, lakini sasa wakatabiriwa na wakapokea sauti za mashetani.
Kweli.
Itoke mbele yako.
Kwa jina la Yesu.
Aliyekutabiria kipepo, nataka uone nikitabiri kwako litoke.
Amen.
Hey!
Amen.
Ulikuwa na ukimwi hiyo.
Amen.
Mmoja ametoa shuhuda anasema wengine kumbe wakienda kule wanakutana kufanyiwa counseling kwenye ukimwi. Sasa wakutana njiani wanaogopa, waambieni waje hapa.
Amen.
Yuko Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Yuko Mungu aliyemtumia Ezekieli anamtumia nabii Hebron.
Amen.
Kwa hiyo don't worry.
Amen.
Mama, usiogope.
Amen.
Mamifupa yote wachawi wanakuroga, usema Bwana nimewasogeza kwa nabii leo.
Bwana, ninawasogeza kwa nabii leo. Amen. Amen.
Utaona jambo.
Amen.
Hebu endelea.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake. Tazama, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifupa hii ni wana wa Israeli, ni wewe hapo na mwingine.
Amen. Amen.
Umefika mahali unaona haiwezekani, ni makaburi.
Kweli.
Bwana atafanya jambo sasa.
Amen.
Matumaini yako yaliyopotea katika kila jambo na kuambia yapo.
Amen.
Yapo ndani ya madhabahu hii sasa.
Amen.
Yapo.
Amen.
Ni wewe tu. Ni wewe yapo.
Tu. Amen.
Anasema tabiri. Akamwambia pumzia pumzi.
Amen.
Pumzi ninayokupulizia mimi ni neno la Mungu lilivyo, na kile nitakachotamka Yuko wapi wa kuzuia mimi na yeye?
Amen. Amen. Amen.
Hata ambaye anataka mambo yako yasiende, mimi na yeye.
Amen.
Lakini na wewe ukatae sauti ya mashetani.
Amen.
Tuliwaiwa mapema sana tulivyozaliwa katika dunia hii. Mimi nikawaiwa wazazi wangu sauti ya shetani wakasikia, nikaenda kubatizwa mtoto mdogo.
Kweli.
Nikabatizwa tena kwa kikombe, sauti ya shetani ikanishikilia shikilia. Kuja kunirejesha kwa Yesu ilikuwa ni shida, maana ni moyo wangu umeshasikia sauti ya shetani.
Kweli.
Wengine wanabatizwa kwenye kisima, badala ya kubatizwa kwenye mto, maji yanayotembea, ubatizo umebatilishwa. Yaani ni sauti za shetani. Wanadamu nyie hamna shida, shida ni majangili. Mnapokea injili za majangili.
Kweli.
Ukiongozwa na mwizi, na wewe utakuwa ni mwizi.
Kweli.
Siku ile ya mwisho kazi yako itapimwa na wokovu wako jinsi ulivyo.
Kweli.
Sijui utamjibuje Bwana, sikujua. Sikiliza ninayekuambia.
Amen.
Usione wengine wananuna, wengine wanafurahi. Wanaofurahi haya wanajua sauti ya Mungu.
Amen.
Wanaonuna na kukataa, huyu mtumishi simpendi, mimi namchukia, anichukie sana, mimi najua namchukia Mungu. Mimi hakuna mtu ananichukia, najua wanamchukia Mungu.
Amen. Amen.
Hey, maana hata kabla sijaanza kazi ya Mungu watu walikuwa wananipenda.
Kweli.
Nilipoanza kusema habari za Yesu za kweli, watu wa baadhi wakaanza kunichukia. Sasa nataka uelewe, hawanichukii Hebron, wanamchukia Mungu kwa sababu ninasema ya kweli, wanataka niseme ya shetani.
Kweli.
Wengine mpaka wanasema tuwe pamoja, eti nihubiri kama wanavyotaka, wanikome na sauti za mashetani, wapeleke kwao, wapeleke kwao katika jina la Yesu.
Amen.
Ni wakati wa huyu Mungu kunyanyuka.
Amen.
Ni wakati wa kupiga sauti za mashetani mbele ya maisha yako, mbele ya nyumba yako.
Amen. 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 Amen.
Kila uchawi upigwe, maana ni sauti hizo.
Kwa jina la Yesu.
Watu wana sauti za umasikini, watu wameshika njia za kwenda jehanamu.
Amen. Kweli. Kweli.
Yesu anakuja, wao wameshika sauti ya kwenda jehanamu, sauti ya shetani. Hakuna kuokoka. Ukiokoka tutakutenga wewe, wewe, wewe. Lakini nataka nikwambie pia wako waliookoka, lakini wokovu wenyewe bado huo ni jezi za uwizi.
Kweli.
Jezi za nini?
Za wizi
Unaabudu mchungaji amekufa, imefika mahali tunamtaja Mungu wa bibi yake, mchungaji wa nini?
wa bibi yake
Alafu inaitwa Miracle Church. Kisikia church ya miujiza ya Yesu, alafu unaenda kumwabudu bibi yake. Bibi ni nani? Kinyago mbele ya Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Tusio wapumbavu.
Amen.
Simama.
Amen.
Iko sauti ya Mungu inataka hapa duniani ufanikiwe.
Amen.
Sauti ya shetani imetangulia maisha yako.
Kweli.
Kwenye ardhi inasema usifanikiwe, kwenye miguu inasema usiinuliwe. Yaani kila kitu ni wewe amua.
Amen.
Ni yupi leo unamsikiliza? Ni yupi leo unataka kwenda naye?
Amen.
Utateseka. Kama mimi ninavyoongea na Mungu na wao wanakwenda, baadhi ya wanaongea na shetani, wanatoa mipango ya kuangamiza dunia, mipango ya kukuangamiza wewe mzungu, wewe mchina, wewe muhindi, wewe Masai, wewe Mchaga na kabila yote.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unavunwa unakuwa shetani, unavunwa unakuwa pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wao, hao ni adui zangu namba moja. Na wewe sema ni adui zangu namba moja.
Kweli. Ni adui zangu namba moja.
Lazima umtetee Mungu. Tumewekwa kumtetea Bwana Yesu.
Amen.
Usiwe mnafiki. Kama unakwenda twende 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 twende.
Amen.
Mbinguni haingii mwoga, haingii mwenye hofu, haendi mwenye mashaka.
Kweli. Kweli. Kweli.
Sauti ya mashaka toka ndani yako.
Katika jina la Yesu.
Usitishwe na kuombewa mambo, wataomba tu.
Kweli.
Lakini Bwana, mimi nakwambia, waangalie wasikute wanapigana na Mungu.
Amen.
Kama ni ya Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, utakwenda tu. Lakini na wewe usikubali kudundwa.
Amen. Amen.
Sisi tunapigana katika roho, na wewe upigane katika roho.
Amen. Amen.
Si kupigana kufuata mtu na panga. Hapana. Tumeambiwa tuombe katika nini?
Katika roho.
Haya, sasa watu wanaomba kwa kufanya hivi. Hii ni roho ni nini? Aha. Ombeni katika roho. Mimi Yesu nimekwenda, si ndio?
Ndio.
Hii msalaba unafanya ni roho, ni mwili huu?
Ni mwili.
Kitu cha roho ni kitu usichokiona.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Tena muende katika Roho Mtakatifu, maana unaweza kwenda katika roho tena, lakini ni roho ya kichawi, roho ya kipepo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli. Amen.
Simama imara, usikate tamaa Bwana.
Amen. Amen.
Mambo yako yako mbele hapo, ni wewe tu sasa kuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamesema haiwezekani, mimi nakwambia hakuna kisichowezekana.
Amen.
Hata kama ulikuwa unapangiwa kesho kufa, huyu Mungu aliyenituma nikiongea naye anakuongezea siku
Amen.
kabisa. Ni rafiki yangu, mimi si rafiki wa shetani.
Amen. Kweli.
Ndio maana usikii nasema ela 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 hapa michango mimi, sauti za mashetani Yesu alizikuta kwenye nyumba zile za ibada, toka toka toka. Na mimi nasema toka toka toka, na wewe sema tena toka toka toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Sasa kwa nini mnazikubali? Umetupa. Bora hata ungenunua Blue Band au maandazi ungepata afya na kakitambi kidogo.
Kweli.
Na wale wanatafuta vimiguu vya Kichina ungepata, labda ungekula ungenenepa. Haleluya.
Amen.
Hey, mnafanya hapa mashona nguo? Hapana. Hapana kufanya mashona nguo, madudududu.
Amen.
Mungu nilikuwa nazungumza naye, ana hasira akiangalia duniani, yaani watoto wake wanavyoharibiwa. Alafu sasa hivi katika dunia nzima ni makanisa ndiyo yanaongoza kwa uchawi kuliko waganga. Hey, nilikuwa mahali fulani na hubiri nchi fulani, yaani mahali hapo kuna kanisa kama 7 au 6 hapa ta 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 ta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna pepo linatoka hata hili.
Moja.
Hata hili.
Moja.
Sasa nimefika sasa tunaomba mapepo watu wanatolewa, mpaka wachungaji wanatoka magerezani kuja kuchungulia huko. Wewe Mtanzania ondoka hapa. Siondoki katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu.
Amen.
Watu wanapenda ukweli. Mpaka wengine wanatoka kwenye nyumba zao wanakuja kuangalia kabisa. Yaani mimi sasa wewe unafikiri unapiga wachawi, kumbe unapiga sasa mchungaji wa askofu ndio mchawi. Amekomba nyota, mara amefunga mtoto wake asikae aolewe na mfungua iseala.
Amen.
Sasa kuwa ni kero, watu hawataki kuja kwa Bwana. Njoo wao wamekutana na majangili.
Kweli.
Hata kama nakupigia simu nakwambia naenda London nitumie nauli, mwambie huyo aliyemtuma mpe.
Amen.
Asikuletee kero hapa, atakuletea madeni.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Sasa hiyo sio sauti ya Mungu. Nikisema anasemaje watapelekwaje wasipopelekwa? Mungu yeye akisema watapelekwa, ina maana ana njia zake za kutokea watu wapelekwe.
Amen.
Nabaki na madeni, hamuoni baraka ngo. Maombi maombi, kumbe mnaenda kwa mashetani. Hao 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 hao. Ukirudi nyota hamna, mguu hakuna. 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 Chakula ndio kinakata nyumbani, umeenda kwenye maombi. Watu wengi sana wanapenda kwenye maombi, hasa mabinti huyu. Akitaka kuolewa kwenye maombi huyo. Huyo huyo. Huyo huyo atakachoambiwa kila kitu atatoa. Mpaka miguu inaenda hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na hapa njoo Bwana, hautaenda miguu hivi mpaka atakaye wewe njoo tu. Wakati wa Bwana ni sasa.
Amen.
Jambo gani ulikuwa hujavuna? Lakini usivune la kung'ang'ania la mwenzako.
Amen.
Mimi nataka uvune haki yako.
Amen.
Uvune nini?
Haki yako.
Mungu anaweza kukupangia labda uwe na mashine 6. Wewe unatamani ya mwenzako, utakufa wewe una wivu.
Kweli.
Andaa moyo wako jinsi ya kuvuna.
Amen.
Mwambie Mungu, nataka nivune na wewe mapenzi yako.
Mungu, ninataka nivune mapenzi yako.
Unaweza ukatamani utajiri wa mtu ndio ukajifungia wewe kuvuna.
Kweli.
Ukatamani huduma ya mwenzako wewe ndio ukajifungia.
Kweli.
Unajua Mungu yeye si mpumbavu. Alipokupa hicho anakijua.
Amen.
Talanta umepewa hata kama unashona cherehani, atakuuliza kwa nini ukuwa tajiri. Utamjibuje Bwana? Watu ngozi inapanda bei mpaka zipatikane. Bwana amekupa kipaji hicho ukatajirike.
Hata kwa kuuza mandazi ukanyanyuke.
Amen.
Aliye na kidogo huongezewa. Mnakuwa na roho ya kilokole. Sitaki hapa, mimi sio mlokole.
Kwa jina la Yesu.
Nasema mbele ya kanisa, mimi si mlokole.
Amen.
Hata kwenye Biblia hakuna neno lokole.
Kweli.
Hakuna nini?
Neno lokole.
Ndio maana utaanza kulialia tu na kubaki na ile laana, suruali unafunga mpaka huko na nguo moja hutaki kubadilisha. Ukishaokoka unakuwa mshamba. Hapa hakuna mshamba. Acheni nyie.
Amen.
Mbinguni wanapendeza, wana maisha mazuri, wanakutakia wewe kuvaa hata kagoldi.
Amen. Amen.
Shetani jamani, fedha na dhahabu zote ni za nani?
Za Bwana
Wewe umeumbwa na shetani na Mungu.
na Mungu
Majangili anakuambia zileteni hapa mbele zote, zina mashetani, zina mashetani, alafu ziache ofisini. Hao ni majangili.
kabisa.
Njoo muombewe, mkae mbele hapa hapa, toa kiasi fulani, naenda kuwekea mikono ya Mungu, utaombewa. Lakini ndio mwizi anaondoka na pepo. Kunakuwa kuna pepo la uwizi ndani yake, linaiba kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Kweli.
Unakauka, unakauka. Jamani, nimelogwa na nani? Mchungaji, askofu, nabii, pasta, shemasi na kadhalika.
Amen.
Sasa nikiwaambia ole wao.
Amen.
Mimi Bwana niwaambie hivi, hey, najijua mwenyewe, najijua mwenyewe na Bwana, sitarudi nyuma.
Amen. Mwenyewe. Amen. Amen.
Nilisema hivi siku moja hata zaidi, bora nibaki sina hata shilingi 100, lakini Yesu sitakaa.
Nimwache.
Sitakaa nihubiri upumbavu, sitakaa nihubiri ujangili, sitamvua Yesu aibu mimi suruali.
Amen. Kweli.
Tatizo lako ni kubwa sana, inabidi uje na 200,000. Unamvua Yesu nguo
Kweli.
mpaka watu wanasema Yesu mwenyewe kama ndio hivi. Achana nao hao, umekutana na majangili.
Kweli.
Umesikia sauti nyingi, sauti za mashetani. Kesho uje na hela ya mkutano, Bwana amesema. Bwana njaa huyo ana kitumbo tumbo.
Kweli.
Alafu anaongezea rokobosoko, koroko koroko. Naona ni Bwana. Hapo nimenena mimi.
Hapana.
Simama imara, acha kuogopa wewe.
Amen.
Haki yako lazima uipate.
Amen.
Chako lazima kinyanyuke.
Amen.
Anachokitaka Mungu kwako, alichotaka kwenye ile mifupa, akamwambia Ezekieli, sema, sema, sema na kwako hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Nani ana mfupa mgumu hapa? Naona uwezekano. Shusha kwanza. Wengine wanajitakia mifupa, wengine si mifupa, wengine sio nini?
Mifupa.
Ubongo umekuwa tu mfupa, hausikii, au umewekewa ubongo mwingine wa ndege au wa mbwa au wa mende. Unakuwa kama papasi papasi tu. Unakuwa nini? Hapa hapa hapa. Unaweza kuwekewa ubongo wa kuzurura. Hutulii hapa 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 hapa. Hivi mtu wa hivi anafanikiwaga, kuna jambo atafanya kabla hajaishi ile ameacha. Amefikiria ile hajaanza, ameondoka. Sikia sauti ya Bwana hata ubongo.
Amen.
Viungo visikie sauti ya nani?
Ya Bwana.
Usikate tamaa kwa ajili ya maisha uliyopita.
Amen.
Yuko Mungu aliyenichagua na kunituma kwako.
Amen.
Sina kazi nyingine ni kukuombea wewe.
Amen.
Sina kazi nyingine zaidi ya kusema ukweli.
Amen.
Sina kazi nyingine zaidi ya kumtetea Bwana Yesu.
Amen.
Wakubali wakatae, yeye peke yake ndiyo amenipa uhai.
Amen. Amen.
Shetani ni nini mbele zangu?
Hakuna.
Masadukayo ni nini mbele zangu?
Hakuna.
Manabii wa uongo ni nini?
Hakuna.
Machungaji ya ujangili ni nini?
Hakuna.
Majilisi ya uwizi ni nini?
Hakuna.
Maalimu yanafundisha uongo ni nini?
Hakuna.
Habari ya kwenda mbinguni wewe unataka ya uongo?
Hapana.
Simama imara.
Amen.
Haijalishi watakushauri shauri, kataa.
Amen.
Hata mimi nilishauriwa vingi.
Kweli.
Umesikia?
Wengine walinishauri na kusikia sauti ya shetani bado nikiwa mtoto mdogo kiroho, asiwe unaombea Bwana. Sasa tunaandaa mkutano, tunaweka stika, halafu wewe ndio msemaji wa mkutano, tukakusanye pesa. Mimi nilifikiri kuponya roho. Kuponya nini?
Roho.
Nilifika nyumbani kwangu nikasikia sauti pa, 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 pa. Nilifikiri ndio nauawa kama nimetenda dhambi. Nilitaka uangalie, nilitaka uyasikie. Unajua, unaweza ukajifanya wewe jicho la Mungu alikuoni. Wewe unaweza umwangalie mtoto wako ameenda pale kikata kona uoni. Jicho la Mungu kikata kona hili, ukiingia vunguni hili, ukienda chooni hili. Penda jicho la Mungu likuangalie.
Amen.
Jicho la Mungu likikuangalia hivi, nani anakugusa?
Hakuna.
Nani anakugusa?
Hakuna.
La mashetani likikuangalia ndio wanakubonda Utakutana mpaka na majini kibega atakaa juu yako.
kabisa.
Na kwa kibega wa maisha tu wewe. Kibega wa umasikini umeubeba mpaka umekoma miguu iendi, magamba na kutoka mwilini. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho umebeba mizigo ya umasikini. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu si mwizi. Yesu si muuni.
Amen.
Yesu si jangili.
Amen.
Anakupenda.
Amen.
Rejesha moyo wako kwake.
Amen.
Usikubali kuwekewa mikono na waizi.
Amen.
Na wewe utapokea uwizi. Utaibiwa na wewe vitu vyako.
Kweli.
Hiyo injili haifai.
Amen.
Hapa duniani jifunze.
Amen.
Aliyevaa koti kama ni la polisi akikamatwa anakamatwa, maana hata askari hawamjui kama ni mwenzao.
Kweli.
Sasa kama wao wanasema maaskari wengi ni wanaotumia Biblia wanahubiri watumishi ni wa kishetani, wanajuana wao kwa wao.
Kweli.
Kwa hiyo na wao kwa wao wanapendana wao kwa wao.
Kweli.
Na wale wa kweli wa mbinguni wanasonga Kuna uadui kati ya kweli na giza.
mbele.
Mimi nimesimama kwenye nini?
Kwenye nuru.
Sasa unafikiri giza litalipenda?
Hapana.
Amini usiamini. Hey! Akutawale basi.
Amen.
Waambie mashetani mwisho wa kunitawala.
Mashetani mwisho wa kunitawala.
Miungu mwisho wa kunitawala.
Miungu mwisho wa kunitawala.
Iwe kweli umeamua ndani yako.
Amen.
Amua. Maana mwingine anasema sasa nitamwachaje babu kwenda kuomba makaburini? Wewe una mfupa wa imani wewe.
Kweli.
Takwenda kuvunja mifupa yote imani.
Amen.
Utaomba sana kuna kitu. Utasomewa Biblia, yani mistari na mistari, lakini halibadilishi. Hujaona?
Tumeona.
Hapa lazima likubadilishe.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga ulao.
Amen.
Na utakula, utalamba lamba.
Amen.
Utateketeza.
Amen.
Naomba simama. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. Naomba unisamehe Bwana Yesu, pale ambapo nilisikiliza sauti ya shetani nikijua ni askari wako, kumbe ni askari waizi, wamevaa koti lako hata huwajui, wamenitesa, wameninyang'anya mali na mambo mengine, wameharibu imani yangu, wamenipeleka kwenye mabatizo ya uongo, wamenipeleka kwenye maagano ya kishetani. Bwana Yesu, wengine wameninyang'anya 20% wakisema ndio unataka. Ee Mungu, nimejua wewe si mwizi, nimerejea kwako, nimeibiwa vingi, maisha yangu yamekuwa mifupa. Bwana, naomba urejeshe jioni ya leo. Hakuna jambo la shindikana katika jina la Yesu. Bwana Yesu, jina langu ulitoe katika kitabu cha mifupa, uniweke katika kitabu chako kitakatifu, kwenye kiti chako cha enzi. Niko tayari. Sema niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kubadilika.
Kubadilika.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kuona mabadiliko.